Mila kandamizi wilayani ya Arumeru mkoani Arusha iliyokuwa ikimnyima mwanamke kushiriki katika utunzaji wa vyanzo vya maji kwa madai kwamba wakifika katika vyanzo husababisha uharibifu wa vyanzo hivyo, inachangia uhaba wa rasilimali hiyo muhimu. Mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji maji Mto Nduruma anaeleza nafasi ya mwanamke katika kulinda vyanzo hivyo mara baada ya kukomesha mila kandamizi zilizokuwa zinamnyima kushiriki na kutumia maji.
Kwa huku kwetu tumejitahidi kuondoa ukandamizi huo wa kijinsia, kwa sababu hata kwenye jumuiya zetu tumeweka vipaumbele sehemu ya kina mama, kwamba lazima kwenye kila jumuiya, iza ya mfereji, jumuiya kubwa, kamati ndogo ndogo ya vidakio, wamama wapewe vipaumbele. Kwa hiyo tumewapa nafasi kubwa ili pia jukumu hili walibebe kwa ufasaha zaidi.
Mwanamke akija kwenye chanzo cha maji analeta mikosi na hata chanzo kukauka. Kwa hali hiyo, mwaka 2010 Pangani wakishirikiana na wadau mbalimbali tulipata semina mbalimbali juu ya rasilimali za maji.
Kuwaelimisha jinsi ya kutumia vyanzo vya maji ili visiharibike, viendelee kuendelea kwenda mbele, kwa sababu maji haya sana sana kina mama wa nyumbani ndio tunaojua matumizi ya maji.
Waathirika wakubwa ni wanawake, kwa sababu wao ndo wanaopata wakati mgumu kutafuta maji kutoka umbali mrefu, lakini pia hata shughuli za uzalishaji unapungua kutokana na muda mwingi wanaopoteza kwenda kutafuta maji. Lakini kupitia Bodi ya Maji Bonde la Pangani tumekuwa tukihamasisha kutunza na kulinda vyanzo vya maji, mfano kupitia jumuiya ndogo ndogo ambazo tunaziunda, tunatoa nafasi kwa wanawake kushiriki katika jumuiya hizi, na wamekuwa ni kipaumbele katika kutunza na kulinda, lakini pia wanatoa elimu kupitia wanawake wengine.